Vyama vya ushirika kutoka Pwani vimehimizwa kutoa mafunzo kuhusu uwekezaji na kuweka akiba ili kujiendeleza. Akizungumza wakati wa kutoa mafunzo kwa wajumbe wa chama cha ushirika cha Bandari, mkurugenzi wa vyama vya ushirika nchini Nelson Nyoro amedai kuwa wanachama wengi hawana ufahamu kuhusu vyama hivyo. Afisa mkuu wa chama cha ushirika cha Bandari Joseph Bee amesema kuwa kushuka kwa dola kumewapa nafuu baadhi ya wafanyabiashara wenye mikopo.
Zaidi ya wajumbe 300 wa chama cha ushirika cha Bandari walikongamana hapa kupata mafunzo kuhusu vyama vya ushirika, uwekezaji na mabadiliko ya kisasa. Mkurugenzi wa vyama vya ushirika Mombasa, Nelson Nyoro, akidokeza kuwa ipo haja na umuhimu mkubwa wajumbe na wanachama kupata mafunzo kuhusu sheria mpya na taratibu za vyama vya ushirika.
Members wako na expectation, wana expect watapata dividend mapema, watapata mikopo kwa wakati, watapata mikopo kwa bei ya rahisi, watahudumiwa na watajihisi wamehudumiwa vizuri. So hizo ni areas zenye kila society lazima ijaribu kuangazia, because ability ya kuweza kutoshelesha mwanachama abaki ni kuweza kupatana na matakwa yake, meeting the expectation of the customer.
We are also able to recruit quite a number now of companies that are also coming on board. So we hope that with that improvement in the economy, we will be able now to attract more members, attract more savings, and also be able to sell loans.
Loaning activities can go down. Loans can be saturated, and therefore we look into new inroads that will enable us to go up still, because SACCOs can stagnate in terms of loaning, the loan book. But when we share together and with the consultants, we are able to focus now on new horizons where we can be able to walk into so that we achieve what we intend to do in our strategic plan.
Baadhi ya mafunzo ambayo yameratibiwa ni matumizi ya teknolojia miongoni mwa wanachama, umuhimu wa kuwekeza katika biashara ili kuongeza mapato.
And therefore, technology has made business to be so easy. The SACCO has a vast membership spanning from within and outside the country. And therefore, the SACCO has made it wise that we upgrade our IT system.
Because we have areas we have developed, like the core banking, ICT, and other areas, and also becoming more resilient. So we are going to develop our watches together so that we are able to know which areas our members can benefit from.
Afisa mkuu mtendaji wa chama cha ushirika cha Bandari Joseph Bee amesema kuwa baada ya sarafu ya dola kupungua dhidi ya shilingi ya Kenya, baadhi ya wanachama wameanza kuchukua mikopo ili kujiendeleza.
The dollar is come, the rates are coming down, and even the cost of fuel, because fuel is enabler of everything. You need transport, anything that you need, manufacturing, you need fuel. So being that the cost of these things are coming down, we are seeing, especially from last month, that members have also now come.